Ni nzuri tamu safi OG, na tupo na Tajiri Kisinza miongoni mwa watu ambao wamehudhuria kwenye birthday party ya Gift. Heshima yako kiongozi.
Fresh.
Kwema?
Kwema, mambo vipi?
Safi. Tukimwona tu Tajiri Kisinza tunaamini kwamba pesa ipo. Pesa ipo.
Pesa sio shida zetu hapa.
Pesa sio shida zetu. Cha kwanza nikupe hongera kwa sababu kazi yako inaonekana na watu wamependa kile ambacho mkifanya kwenye tamthilia ya Dunia.
Shukran sana.
Siri ni nini? Kwa sababu kuna wengi ambao wanafanya lakini hawapati mapokeo chanya ambayo kama wewe ambao umeyapata kwenye tamthilia ya Dunia.
Siri ni kwamba unapopewa uhusika lazima uvae uhusika, na unapowasilisha ujumbe ufike kama director alivyokupa maelekezo. Yaani anatakiwa uvae uhalisia wa kile kitu ambacho unacheza ili uweze kukiwakilisha vyema kwenye jamii. Unajua kuna ile unawakilisha, yaani kuna wengine unafanya kitu unakuwa kama vile una act. Lakini nadhani ukijaribu kuangalia uhusika wangu, nimeuvaa uhusika alafu nafanya kama ni mtu ambaye ni mzoefu wa kile kitu hapo nyuma. Ndio maana imekuwa rahisi sana watu kunielewa, imekuwa rahisi sana watu kunipokea kwa sababu nafanya uhalisia wa kitu ambacho kinatokea kwenye jamii yetu kila siku.
Okay, nataka turudi nyuma kidogo. Wakati ambapo unapewa sini ukaambiwa kwamba wewe utacheza uhusika huu, na kabla hujaanza kucheza ulikuwa na mategemeo kwamba kile ambacho unataka kukifanya kitakuwa kikubwa kama namna hii ambavyo watu wamekipokea?
Kulingana na director wangu alivyoniambia, huwa na tabia ya kumuuliza, wewe unaweza ukasema ni kikubwa, lakini yeye unapoongea naye anakuambia hicho nilichokupa ni kama 5% ya 100%. Kwa hiyo sijafika hata ile robo au nusu ya kile ambacho mashabiki zangu wanatarajia. Kwa hiyo watarajie kumuona Kisinza au Tajiri Kisinza kwa namna nyingine sana. Yeah. Yaani Baba Asma unapoongea naye anakuambia hapo bado. Yaani walichokiona ni kama 5%. Yeah. Kwa hiyo watarajie vitu vizuri na bora zaidi.
Okay, turudi kwenye Dunia. Kwenye Dunia uhusika wako ni tajiri ambaye tunaona unamlagai mke wa mtu na mwisho wa siku mpaka ukashiriki naye tendo ndani ya gari. Okay. Kabla ya kucheza ile scene, tunaambiwa kwamba utacheza hii scene kwanza. Ulikuwa unawaza kitu gani?
Mimi nilikuwa nawaza kufanya kila ambacho director amenielekeza kufanya. Nikifanye kwa ufasaha, nikifanye kwa usahihi na nikifanye kwa ubora zaidi ili wananchi waweze kukipokea kwa mikono miwili.
Okay, na jinsi ambavyo umewasilisha tuseme kile ambacho umekiwasilisha vizuri kwa sababu audience tukitazama tunaona kabisa kile ambacho umekifanya kama kina ukweli ama kina uhalisia hivi. Yaani mtu anaona kwamba Tajiri Kisinza haigizi pale ni kweli. Na nataka nitamani kupata experience yako. Ushakutana na mtu wa namna hiyo, yani mtu ana tabia kama Tajiri Kisinza?
Unajua hivi vitu tunaishi navyo. Tunaishi navyo na ndio maana kuna siku moja nilizungumza Baba Asma afanye kazi na mtu kishikaji. Na ndio maana unapoangalia timu yote ya Dunia ni watu ambao wameshiba kwenye kila sekta wanaoicheza. Kwa hiyo huwa hakurupuki. Yaani anapokuchagua akakuweka sehemu, anajua moja kwa moja kwamba utatendea haki ile pati na utadeliver kitu kwa mashabiki na watakipokea kwa mikono miwili. Kwa hiyo nadhani aliona mimi kasti yangu inafaa na ule uhusika nitautendea haki na ujumbe nitaufikisha kwenye jamii kama inavyopaswa. Ndio kama unavyoona hivi.
Kuna interview yako ambayo niliona ukawa umezungumza kusema kwamba kwenye familia yako hasa mke wako kwa mara kwanza alikuwa hakuelewa kile ambacho umekifanya, akawa anahisi kama kuna uhalisia fulani na nini. Nataka nifahamu kwa sasa hivi vipi mambo yanaendaje huko nyumbani?
Mambo ni shwari, mambo ni salama. Niwatoe hofu mashabiki zangu, niwatoe hofu ndugu zangu, niwatoe hofu ndugu na jamaa. Unajua.
Unapooa bwana, hutakiwi kukurupuka. Unatakiwa uchague mwanamke ambaye ni mwelewa na atakuelewa katika hustling zako ambazo unazifanya. Ya, mimi najivunia nimepata mwanamke ambaye ni mwelewa, ni makini na upstairs yake iko vizuri. Ya, kwa hiyo haikunichukua muda wala ugumu aina yoyote mimi kuweza kumuelezea bwana kuna 1 2 3. Aliweza kunielewa na mpaka sasa hizi tunakapo vizuri tu, anaelewa kwamba mume wangu yuko pale kwa ajili ya kuelimisha jamii, lakini kinachoonekana kwenye dunia sicho ambacho mimi nakifanya kwenye jamii. Hapana, mimi ni mtu ambaye najiheshimu, kwa hiyo napenda familia yangu na michezo hiyo mimi sina kabisa.
Hauna kabisa. Karakta yako ni miongoni mwa karakta ambayo watu wakiangalia ama wadada wa mjini au Gen Z wakiangalia wanaamini kwamba Kisinza kweli ana hela. Hawajagi DM labda kukusumbua kwamba vipi bwana, naomba tuwe kwenye mahusiano, akiamini kwamba kuna pesa ambazo atapata.
Upande wa pesa, pesa kweli ipo. Hela ya mboga ya kubadilisha mboga, watoto kwenda chooni, pesa yenyewe inapatikana.
Na wadada wakusumbuagi DM.
Tusimkufuru Mungu wakati mwingine bwana. Unajua unapobarikiwa watoto waka ile njia ya chooni siote nyasi, unamshukuru Mungu kikubwa sana.
Kikubwa sana.
Hata kama anakubariki kwa kidogo, ukiridhika nacho basi maisha unakuwa unayapeleka kama kawaida.
Sanaa imekupa mafanikio gani ambayo unaweza ukasimama sasa hivi mbele za watu ukasema bwana, sanaa imenipa 1 2 3?
Mimi bado naweza nikasema kwamba mi bado ni mchanga kwenye sanaa. Kwa hiyo yani mimi naweza nikasema bado. Baba Asma akakwambia kwamba ndo kwanza nimecheza 5%. Kwa hiyo nitarajie mambo makubwa baadaye. Yes, yani kwa baadaye huenda naweza nikalizungumzia hilo swali lako, lakini kwa sasa hivi siwezi kulizungumzia. Mpaka pale ambapo nikifika hata 50% basi naweza nikasimama mbele ya mic kama hivi kwa kujigamba, nikasema bwana, sanaa imenipeleka hapa, imenifikisha hapa, nimefanya hiki. Lakini nje ya hapo mimi pia ni mwajiriwa, kwa hiyo napiga kote kote.
Wanapiga miguu miwili. Na watu wanasemaga, Waswahili wanasema kwamba mshika mawili huaga moja linamponyoka. Ona tuhakikishia kwamba halitakuponyoka moja.
Uzuri bosi wangu ni mwelewa. Bosi wangu ni mwelewa, bwana Abdalla ni mwelewa, bwana Dula ni mwelewa sana. Ya, ile kichwa nyingine hatari sana.
Kwa sasa hivi tumefika mjini na watu wanakuona, makampuni yanakuona, lakini pia kuna baadhi ya matajiri wanakuona pia. Watu wengi wanatamani kufanya kazi na wewe pia. Kwa namna yako ya kikazi ama utaratibu wa kikazi upoje? Mtu akimhitaji sasa tajiri Kisinza.
Wanaohitaji kufanya kazi na mimi, milango iko wazi. Nawakaribisha, karibuni sana. Msiogope, msisite. Kila kitu kiko under control. Ya, kama unahitaji kufanya kazi na mimi, karibu. Matangazo nini, nadhani ndicho unachokimaanisha.
Yeah.
Niko free, karibu. Tutakutana na uongozi. Kila jambo litaenda sawa.
Natamani kupata comment yako kwenye hili. Tushaingia kwenye sanaa na tunafanya vizuri kwenye sanaa na sasa hivi kama tushaanza kulijua game namna ambavyo linaenda, si ndio? Nataka nijue kwenye hizi kauli za kusema kwamba Bongo Movie imekufa baada ya kutoka marehemu Kanumba. Kwa upande wako, the way ambavyo sasa hivi tunafanya kazi, the way ambavyo mashabiki wanakupokea, unaona hii kauli na ukweli ndani yake ama ni mindset ya
Kanumba amekufa mwaka gani?
muda mrefu?
2012. Wakati huo Gen Z alikuwa na miaka mingapi? Ana miaka 12. Si unanielewa? Ukiangalia hiyo generation ya Gen Z mpaka sasa hivi ana umri gani? Kwa hiyo unapomuelezea Kanumba kwa mtoto 2000 anamuelewa Kanumba?
Muelewa.
Sio kwamba namcrush Kanumba, kafanya kazi kubwa sana. Lakini kizazi tulichonacho sasa hivi kinaenda na fashion ambayo wameikuta.
Kwa sisi ambao ni tunajua, naweza nikasema ni tumekula chumvi, watu wa zamani kidogo tunaelewa kusema Bongo Movie na hivi, lakini hao watoto wa series, hata ukiongelea Bongo Movie yeye atakwambia tamthilia fulani inaruka saa ngapi, ataingia YouTube atatizama 1 2 3. So, kwa hiyo mtoto wa sasa hivi anaenda na fashion kwamba bwana sasa hivi amekuta labda Dunia iko top, amekuta tamthilia nyingine iko on the peak. Ukimwambia kuhusu Kanumba mjui. Yaani tutabaki tunabishana sisi watu wa 80s huko 70s 90s hivyo ndio tunaelewa. Ndio maana unaweza ukakuta mtu labda amemposti Kanumba, lakini mtoto wa 2000 atakuuliza huyu alifanya nini, alikuwa na mchango gani, mpaka inachukua muda uweze kumuelezea bwana huyu alikuwa ni 1 2 3, alikuwa na bato na huyu na huyu na huyu, ameinua hawa na hawa na hawa na hawa. Kwa hiyo tamthilia za YouTube zinafanya vizuri, hususan naweza nikaizungumzia Dunia na zingine, na hizi tamthilia zingine za huku pia zinakuja ziko vizuri. Yeah.
Tamthilia gani nyingine ambayo ukiona kabisa unasema da, hawa wapo moto, si tuko moto lakini hawa pia wako moto?
Upande gani sasa ambao
Wa hizi za YouTube
unajua mimi sijapata nafasi ya kufuatilia tamthilia zingine. Mimi najua huwa napenda kuongea honestly. Yeah. Labda Memkwa
ya Steve.
ya Steve naona wako vizuri, na hii tamthilia ya Tony ya mambo ya Freemason eh?
Yeah. Ya Big Boss.
Inaitwaje? Big Boss, yes.
Big Boss.
Yeah, Big Boss, Memkwa wanajaribu kushindana na sisi, lakini tutawaonyesha sisi ni nani na wao ni wakina nani. Kwa hiyo bado inaendelea, wanakuja hawajafikia, lakini tunawashia tu indicator, watatukaribia lakini.
Bato ipo pale pale. Okay, sawa. Leo ni birthday ya Gift. Tajiri Kisinza yupo hapa. Nataka nifahamu umemwandalia zawadi gani leo? Kuna gari, kuna nyumba ama zawadi gani ambayo umemwandalia leo?
Unajua mimi nimekuja kama mwanafamilia wa Dunia. Ya, na unapoalikwa kwenye birthday ya mwanafamilia mwenzako inatakiwa ushiriki kama
Mwanafamilia.
ya, unajua yule ni binti eh? Alafu bado wana grow na imani hajaolewa. Sasa nikijitokeza mimi nikafanya makubwa kwa mtu kama huyu ambaye ni mwanafamilia wangu wa Dunia, unahisi nitajenga taharuki ya aina gani? Hata kama kweli vitu hivyo vipo, nadhani naweza nikaviweka public? Sio kweli. Kwa hiyo nimekuja kushiriki kama mwanafamilia wa Dunia, na kitu ambacho kitahitajika kufanyika mimi nitafanya hata kama mwanafamilia. Yeah.
Kwa labda kwenye maokoto pale kumzawadia kiasi gani cha mwisho tunaweza tukatoa toa pale?
Kile ambacho nitakuwa nimebarikiwa nitatoa.
Tegemee kwenye milioni ngapi?
Itabaki kuwa siri yangu.
Asante sana kwa muda wako, lakini pia nataka uongee na mashabiki zako ambao wanakutazama kupitia One Vision pamoja na Mino TV. Unawaahidi nini mwaka huu 2026 mashabiki zako?
Mashabiki zangu mimi nawaambia wakae mkao wa kula na waahidi mazuri na waahidi sitowaangusha. Yaani spidi niliyoanza nayo na imani walioijenga kwangu
Ni msichana mdogo lakini una nidhamu, una passion,
nitawafurahisha. Yaani ndio kwanza na 5% kwenye Dunia. Sasa hebu wafikirie hiyo 95 inakuwaje hapo mbele. Kwa ni mambo mazuri yanakuja, ni mambo hatari yanakuja. Kwa hiyo wakae mkao wa kula, watafurahi, watapata uondo, watapata radha.
Asante sana kwa time yako.
Na asante sana.